Nguvu ya Bwana inashuka,
Tuma hela ya matumizi ya mtoto wake.
anamtumia matumizi mtoto.
Na akisikia, kulikuwa kuna kipindi akisikia hata simu mimi nikimtafuta kuhusu habari ya mtoto anaumwa, habari ya mtoto, maendeleo ya mtoto, hataki kusikia, kinachofuata ni matusi. Lakini sasa hivi ananiita mke wangu, unasemaje?
Hani.
Namshukuru Mungu niliweza kulipa kiwanja, tukalipa na mume wangu, tukamaliza. Baada ya hapo namshukuru Mungu tumejenga.
Namuona mtoto wako yupo kwenu pale nyumbani kwako, choo cha nje, nyuma ya choo cha nje amekaa pale.
Baba, sijui baba, saidia.
Kuna mtoto wako huyo Zeli, namuona yuko choo cha nje
Maskini mwanangu.
amekaa pale, na ndio maana usiku kuna ndoto unaziotaga kuhusu yeye. Unaweza ukaniambia?
Ananiambia mama nisaidie, kila siku mama nisaidie, mimi sielewi.
Pigie Yesu makofi. Hebu chapa makofi, simama mahali ulipo tunapomsimamisha. Simama mahali ulipo, piga makofi makubwa na vigeregere. Weka makofi makubwa na vigeregere kwa Yesu. Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Asanteni sana. Kwa majina mimi ninaitwa Isaya Januari Falimbega, ni mkazi wa Lubakaya. Waumini wengi hapa naona tunafahamiana, majirani zangu walio wengi hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni mwenyekiti niliochaguliwa kuiongoza Lubakaya hii kwa kipindi cha miaka 5. Kwanza nawapongezeni sana kwa sababu naamini walio wengi hapa ni waumini wa kanisa hili kwa kuhani Samweli, na ni wapiga kura halali ambao waliochukua muda wao mwingi siku ya tarehe 27 kwenda kutimiza haki yao ya kikatiba kuhakikisha inapata viongozi watakaoongoza mtaa wao kwa kipindi cha miaka 5. Hongereni sana. Kama kiongozi niliochaguliwa kuiwakilisha serikali ya mtaa kwa mujibu wa sheria zinazotuongoza, nadhani kuna muumini mmoja mpiga kura wangu alinipigia simu siku moja kabla. Namfahamu kwa sura lakini jina sifahamu kwa sababu wapiga kura. Nimepigiwa kura 5,500, ni kura nyingi sana. Kwa hivyo ni ngumu kuwafahamu wote. Akiniambia kwamba unahitajika, ananitaka nifike kanisani kwa Samweli. Kwa kuwa mimi ni Mkristo na ninaamini nguvu ya imani ya Kikristo, ndani ya kauli hiyo huwa anakuwepo Roho wa Mungu amemtuma. Nikasema siku ya Jumapili nitaahirisha vikao vyote. Unajua tumeingia wapya, kuna vikao vingi sana vya kupanga mikakati namna mtaa utakavyokuwa, na unajua uongozi ni mpya, maanake kiongozi aliyokuwako amestaafu, tumekuja sisi. Sasa kuna mambo mengi ya kuyafanya, kuna vikao vingi. Lakini kwa kauli ile nikasema ni lazima nitenge muda niende nikazungumze na wateule wa Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, niende nikazungumze na wapiga kura wangu, lakini pia niende nikazungumze na majirani zangu. Kwa mujibu wa sheria, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, wote tunafahamu, lakini watu wake wana dini wanazoabudu, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inathamini mchango mkubwa unaotolewa na imani za dini mbalimbali, kwa sababu wanachangia kwa kiwango kikubwa kutengeneza amani ya taifa hili na kufanya watu hawa kudumisha upendo na udugu Ili tuweze kumshiriki wote kwa pamoja tunu ya taifa letu la Tanzania. Kwa uzito wake nikasema lazima niende nikahudhurie, na mtumishi wa Mungu, hapa ni kanisa langu la kwanza tangu kuchaguliwa kwangu. Mimi ninasali Catholic and Apostolic Church, ni Mkristo wa Katoliki. Lakini tangu nichaguliwe siku ya Jumatano sijafika kanisani. Hapa ni mahali kwa kwanza. Ni mkono wa Mungu utende. Naamini. Mimi naamini katika Kristo. Mahali popote anapohubiriwa Kristo, naamini mkono wa Mungu uko mahali hapo. Kwanza ni wapongeze waumini wa kanisa hili. Mmempata mtumishi bado kijana sana, atawatumikia kwa kipindi kirefu. Tena ni gentleman. Mumlinde, msimtie katika majaribu, aweze kuyatenda mambo yaliyomtuma Mungu kwa uaminifu mkubwa. Lakini mmempata kijana ambaye ana vision kubwa. Mimi ni kiongozi wa serikali, lakini nimelelewa. Na mimi pia kijana kidogo naelekea kwenye utu uzima. Nimechaguliwa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Wako wanachama huko. Chama cha Mapinduzi ni kama timu, ni timu kubwa.